Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana kwa kuwepo kwenye ibada ya siku ya leo, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema aliyotupa ya kuweza kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila siku unaiona Mungu amekupa hatua ya kuendelea kupumua, ni neema hiyo, itumie vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati tunaamka, kuna wakati ambao wengine wanazikwa ama wanatayarishwa kwa ajili ya kufanyeje, ya kuzikwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sisi tunapata neema ya kuendelea kupumua, sio kwamba tumestahili, ila badala yake ni Mungu ameachilia neema ya sisi kuendelea kuwa hai. Bwana asifiwe. Kwa unapopata neema ya jinsi hiyo, basi jitahidi sana kuitumia neema vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa majina yangu, kwa wasionifahamu, ninaitwa Ebeneza Hezron Mbena, ni mwanafunzi wa udaktari, ninaingia mwaka wa pili. Bwana asifiwe. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema aliyotupa, na katika siku ya leo tunaweza kujifunza kichwa cha somo. Kwa anayeandika andika, thamini uhusiano wako na Mungu kuliko chochote. Unayeandika kichwa cha somo andika, thamini uhusiano wako na Mungu kuliko chochote. Thamini uhusiano wako na Mungu kuliko chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafsiri ama lugha nyingine pia, mwingine anaweza akaandika kichwa hicho hicho akaandika tunza utakatifu kuliko kitu chochote. Tunza utakatifu kuliko kitu chochote. Kwa unaweza ukaandika kwamba thamini uhusiano wako na Mungu kuliko kitu chochote, au ukaandika tunza utakatifu kuliko kitu chochote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema uthamini uhusiano wako na Mungu ni sawasawa na tukisema utunze utakatifu. Kwa sababu uhusiano wako na Mungu maana yake ni kuyaishi maisha yanayompendeza nani jamani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumzia uhusiano, tunafahamu wote kwamba watu wawili wanaweza wakawa wana uhusiano. Uhusiano wa baba na mama, si ndio? Uhusiano wa mama na mtoto, uhusiano wetu kama wanakasfeta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake tunaposema ni mwanakasfeta na mwanakasfeta mwingine wana uhusiano mzuri, maana yake ni watu ambao wanaishi katika namna ambayo kila mmoja anaona ya kwamba yale anayotaka kufanyiwa anafanyeje, na yale ambayo hataki kufanyiwa hafanyiwi na mwenzie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama uhusiano wa mama na mtoto uko vizuri, maana yake tunaona kwamba mama anajisikia kwamba yale ambayo mtoto anatamani ayafanye, anaona mtoto anayafanya, na yale ambayo hahitaji mtoto ayafanye, mtoto afanyeje? Na mtoto the same. Kama uhusiano wake uko vizuri na mama, na yale ambayo anatamani afanyiwe na mama, anaona anafanya jamani, anafanyiwa, na yale ambayo hataki mama afanye, mama yake afanye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema uhusiano kati yako wewe na Mungu, maana yake ni kuyafanya yale ambayo Mungu anataka uyafanye na yale ambayo Mungu hatamani kuona unayafanya usiyafanye. Hasa ukishafanya hivyo, yani ukitenda yale ambayo yanampendeza Mungu na ukayaacha yasiyofaa mbele za Mungu, huo ni utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kutunza uhusiano wako na Mungu, maana yake ni kutunza maisha ya utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kichwa cha somo kinasema thamini uhusiano wako na Mungu kuliko kitu chochote. Nisikilize. Thamani ya uhusiano wako wewe na Mungu inamata sana kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yako. Thamani ya utakatifu ni kubwa kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Watumishi wa Mungu tunaelewana. Bwana asifiwe sana. Nisikize kwa makini sana. Ngoja tuende kwenye maandiko moja kwa moja. Tuanzie kwa Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Nakusomea hapo, angalia kitu Biblia inasema. Anaanza anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, Kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nisikize, sikiliza kwa makini. Anasema hivi, sisi je, tutapataje kupona? Hili ni swali. Sisi je, tutapataje kupona? Wewe unayenisikiliza leo, utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao kwanza ulinenwa na Bwana, maana alipokuja Kristo alinena kwa habari ya wokovu wa mwanadamu. Anasema alipobatizwa tu akaanza kuhubiri akiwaambia watu, alipokuwa ametoka mlimani, alipoenda siku 40, aliporudi kukutana na wanadamu, akaanza, Biblia inasema neno lake la kwanza akaanza kuwaambia watu, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubuni maana yake mrejee. Ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa Yesu mwenyewe alianza kunena habari za huo wokovu. Alafu baadaye umekuja umethibitika na kwetu sisi. Kwa sababu kuna watu walimsikia na waliomsikia wakahubiri zile habari zake, mpaka na sisi tumefikiwa na hizo habari njema, tukampokea huyo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Maana tukapata neema ya kurejeshewa uhusiano wetu na Mungu ambao awali ulikuwa umeharibiwa kwa sababu ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa umemwamini Kristo, maana yake uhusiano wako na Mungu umeuishwa. Kwa maana baada ya dhambi kuingia, uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu ulikuwa umefanyaje? Umeharibiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kupitia Kristo Yesu na kwa kupitia kuletwa kwa wokovu kwa kifo cha Yesu, tumerejeshewa tena uhusiano wetu na Mungu. Sasa maandiko yanatuonya kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe alafu ukathibitishwa na wao waliomsikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Okay. Ya tusonge mbele zaidi. Ebrania sura ya 10 mstari wa 31. Waebrania sura ya 10 mstari wa 31. Sikiliza hapo kitu Biblia inasema. Waebrania sura ya 10 mstari wa 31. Maandiko yanasema hivi: ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Nisikize kwa makini. Maandiko yanasema ni jambo la kutisha. Hebu kwa sauti moja tuseme ni jambo la kutisha. Paza sauti yako, ni jambo la kutisha. Sio jambo baya, ni jambo la kufanyaje? La kutisha. Mtu kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Ina maana ni jambo la kutisha sana endapo utapoteza uhusiano wako na Mungu ulio na thamani kubwa sana kwenye maisha yako. Ni jambo la hatari mno, ni jambo la kutisha mno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhusiano wako na Mungu una maana sana. Nisikize mtumishi wa Mungu. Tunapozidi kuendelea utazidi kuelewa zaidi. Uhusiano wako na Mungu una maana sana kuliko chochote, kuliko elimu, kuliko wazazi, kuliko chakula, kuliko chochote. Uhusiano wako na Mungu una thamani kubwa sana. Kuna wakati sisi ambao tumepata neema ya kumjua Mungu tunaweza tusione sana thamani ya wokovu. Lakini watu ambao hawajamjua Mungu kuna wakati wanatamani sana kupata neema tuliyoipata, lakini hawana namna. Wanasubiri tu Mungu mwenyewe aachilie neema juu yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mataifa, kuna watu wanatamani wangesikia Injili, lakini sisi tumepata neema ya kuweza kumjua huyu Mungu. Biblia inasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Manake kama mtu mmoja anapotubu, maandiko yanasema mbinguni huwa ni nini? Ni furaha kuu. Malaika hushangilia, huwa ni sherehe. Mtu mmoja anapotubu. Maana kwa lugha nyingine, mtu mmoja anapoanguka mbinguni nini? Ni msiba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu Mungu anapungukiwa sana, no. Sio kwa sababu Mungu anapungukiwa sana, ila kwa sababu wanaona umepoteza kitu ambacho ni cha thamani sana kwa maisha yako.
Sio kwa sababu Mungu anapungukiwa sana. Bwana asifiwe sana. Mungu sio muhitaji sana. Anasema huwa anainua vinyonge ili aviaibishe vilivyo nini? Hodari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa unapoamua kufanya kitu ambacho kitaondoa ama kitaharibu uhusiano wako na Mungu, hasara ya kwanza iko kwako wewe. Mungu ataumia kwa sababu kitu cha thamani kimeondoka kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ataumia kwa sababu ni kiumbe alichokiumba. Lakini wewe unatakiwa ufikie mahali utambue thamani ya uhusiano wako na Mungu. Okay. Ngoja tuendelee mbele zaidi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 24. Angalia kitu Biblia inasema, angalia. Maandiko yanasema hivi, sikiza kwa makini. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka. Narudia. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake hufanyie jamani? Huanguka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si unajua tuko kwa kitambo eh? Bwana asifiwe. Hapa duniani tuko kwa nini jamani? Kwa kitambo. Tuko tunapita tu. Fahari yote unayoiona katika hii dunia, mazuri yote unayoiona katika hii dunia, anasema ni kama majani. Mwili wako hata uwe na uzuri kiasi gani, hata uwe upoje, Biblia inasema mwili wote ni kama majani na fahari yake, mambo mengine yote yanayohusiana na mwili, yanayohusiana na maisha, Biblia inasema hayo mambo yote ni kama ua la majani. Majani wake yanachanua, sio maana yake? Na wakati yanachanua inaonekana ni mazuri, sio? Lakini kwa muda mchache sana baadaye hatimaye ufanyeje? Ukauka. Na ua linafanyeje? Linaanguka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tuelewe kwamba kumbe hapa duniani tuko kwa kitambo. Lakini tunatazamia maisha baada ya haya. Sio unajua kuna maisha ya milele jamani. Bwana asifiwe. Hebu tusome Ufunuo. Ufunuo utapata linkage hapa. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: na yule ibilisi mwenye kuwadanganya atatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Bwana asifiwe sana. Nataka uone neno Ibilisi baada ya kutupwa katika ziwa la moto, Biblia inasema nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Na maana kumbe kuna life, kuna maisha baada ya haya, sio maana yake? Hebu tuendelee mbele zaidi. Alafu ukisoma pia kwenye Ufunuo wa Yohana hiyo hiyo hapo tumesoma ni 20:10, 22 mstari wa 5, 22 mstari wa 5. 22 mstari wa 5. Hapo alikuwa anaelezea habari ya wale ambao wataanguka pamoja na shetani katika ziwa la moto. Lakini katika mstari wa 5 Ufunuo 22 anasema wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pale pa kwanza alikuwa anaelezea mahali atakapokuwako shetani katika ziwa la moto na kiberiti. Anasema atateswa huko mchana na usiku hata milele na milele. Lakini kwa wale watakaokuwa wametunza utakatifu wakapata neema ya kuweza kumuona Mungu, anasema hawana haja hata ya kuwa na nini? Na taa, kwa sababu nuru ya Bwana Mungu mwenyewe ni nuru ya kutosha, atawaangazia nao watatawala hata milele na milele. Nitaka uone kitu gani hapo? Kuna kitu kinaitwa milele na milele. Maana kuna maisha yasiyo na ukomo, kuna maisha yasiyo na nini? Na mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaishi, tutaishi miaka mingapi? 70, sio? 80, 100, umejitahidi 120. Kwamba wana approach huko. Bwana asifiwe sana. Lakini hayo maisha yote ni ya kitambo. Umesha count miaka 120 yameisha. Lakini kuna maisha ambayo hayana 100, hayana 200, hayana 300. It's endless. Yani yanaendeleaga tu. Can you imagine? Umekaa katika ziwa la moto, uko katika mateso milele na milele.
Sasa Mungu anapoona jambo hilo, ndipo hapo anarudi anasema ni jambo la kutisha mtu anapoanguka katika mikono ya nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu anatazamia hukumu ya milele. Lakini haukuwa mpango wa Mungu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Sikiliza, Yesu alitufia tungali bado wenye nini? Wenye dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize, Mungu anampenda kila mwanadamu. Hata unayemwona mlevi kiasi gani, Mungu anafanya anampenda. Hata umuone ni malaya kiasi gani, hata auwe watu 3500 kwa siku moja, Mungu anafanyeje? Anampenda. Mungu anampenda mwanadamu, ila Mungu hapendi dhambi. Elewa hicho kitu, usije ukasahau. Mungu anampenda mwanadamu ila hapendi nini? Dhambi. Kwa sababu dhambi ni uharibifu, dhambi ni uasi. Hakuna faida ya kufanya dhambi, hakuna faida ya kufanya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasemaje? Mshahara wa dhambi ni nini? Bali karama ya Mungu ni nini? Ni uzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hivyo unapokunywa pombe kwa mfano, najua hamnywi pombe, nasema. Unapokunywa pombe kwa mfano, is there any advantage? Hakuna faida ya kunywa pombe. Hakuna. Ndio maana hata mlevi, my friend, ukienda kumwambia wewe mlevi, mnaweza mkagombana kabisa bwana Noah. Au mfuate malaya, mwambie wewe malaya, watu wanasema asante. Bwana asifiwe sana. Atakukasirikia japo baadaye atakwambia nakula nini? Maisha. Lakini kama ingekuwa anakula maisha, kama isingelikuwa utumwa, kama isingelikuwa uharibifu, basi angelikuwa akipewa sifa yake anafanyaje? Anafurahi. Hakuna mtu anapenda kuwa mlevi. Maana mtu umwambia bwana ni mlevi anakasirika. Ukimwambia ni malaya, hakuna mtu anapenda kuitwa malaya. Hakuna mtu anapenda kuitwa mchawi. Ndio maana hata mchawi hataki ajulikane. Si sifa njema, ni utumwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuwa mtumishi wa Mungu, ukisimama vizuri na Mungu, hivi mtu akwambia mtumishi, wewe ni mtumishi mzuri sana wa Mungu, utakasirika. Labda awe anakukejeli, anajua kabisa una. Bwana asifiwe sana. Au unakasirika, hizi kejeli. Lakini kama umesimama kweli na Mungu, akikwambia ni sifa njema, unaheshimika katika jamii. Hakuna hasara ya kumtumikia Mungu, hakuna hasara ya kutenda mema, hakuna faida ya kumtumikia adui na kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye. Yaani mgongo wa Yesu ulichalazwa mijeredi. Haikuwa shida kwa Mungu kuruhusu Yesu apigwe, awekwe taji ya miiba na hajafanya dhambi yoyote. Haikuwa shida sana. Kwa sababu gani? Alikuwa anamtaka mwanadamu ila hataki dhambi. Hakuna namna atamtenga mwanadamu na dhambi bila damu fulani kumwagika, ili ile damu ilete nguvu ya kuishinda dhambi, kwa sababu mwanadamu kwa asili hawezi ukaishinda dhambi. Bwana asifiwe sana. You need help from the heaven. Unahitaji msaada wa Mungu upatikanao kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo ilibidi Yesu ateseke. Haikuwa shida kwa Mungu kuupiga mgongo wa Yesu. Lengo tu wewe na mimi tupate nguvu ya kuishinda nini? Bwana asifiwe sana. Yaani kwa mwanzoni hata ungetaka kuishinda dhambi usingeweza. Kwa sasa ukiamua, na ndio maana nasema thamini, na maana ukiamua kuthamini, ukaamua kutunza utakatifu kwa kuwa umempokea Kristo ambaye alikufa kwa ajili yako, na kwa njia ya msalaba tuna nguvu ya kuishinda dhambi, una uwezo ukaishi maisha ya kumpendeza nani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Thamini uhusiano wako na nani? Na Mungu, usije ukasahau. Tupo kwenye dunia ambayo vitu vingi vinaonekana ni vizuri, lakini vya kitambo. Fahari ya duniani ni ya kitambo. Uzuri wa duniani ni wa kitambo. Lakini tunatazamia maisha ya milele. Na sisemei sana kwa habari ya maisha ya milele, kwa maana kwamba ukiwa unamtumikia Mungu na ukasimama vizuri na Mungu, sio kwamba tu utafaidika milele. Yesu anasema mara mia duniani kisha nini? Uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Maana kuanzia duniani ukiwa mtumishi wa Mungu utakuwa vizuri. Una uhakika wa maisha yako. Sio unajua? Unaweza ukawa unaamka afu kuna mtu anakupangia ratiba kwamba huyu kesho afika. And sure I'm telling you, hutafika.
If he or she is powerful than you in spirit. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yes. Lakini ukiwa na Mungu una uhakika wa maisha yako. Biblia inasema atakayenitumikia nitamheshimu. Unapomtumikia Mungu anakupa kuheshimiwa. Kwa ukiwa duniani tu maisha ni safi. Lakini bado unatazamia nini? Uzima wa nini? Lakini mambo ya duniani huwa yanavuta. Biblia inasema uzuri wa dunia ni wa kitambo. Haijasema ubaya, imesema nini? Attracts, yanavuta. Masuala ya mapenzi, sio maana yake? Yanavuta, sio maana yake? Yanavuta. Yana namna fulani yana uzuri. Nimezungumzia ni moja wapo tu, lakini yako mambo mengi. Lakini uzuri huko duniani ni wa kitambo. Hebu thamini uhusiano wako na Mungu, usije ukasahau. Wako watu wengi sana wanatamani haya maisha, wanatamani hivi ambavyo tumesimama na Mungu. Ngoja nikwambie, kuna makosa ukifanya ukiwa duniani, kama hujayafanya ni heri usiyafanye. Kuna makosa ukifanya, you will never forget them, hautasahau. Bwana asifiwe sana. Sawa, mtumishi wa Mungu Filipo, hautasahau. Utasamehewa, utaendelea vizuri na Mungu, ila hauta ni notable. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunza maisha yako, tunza utakatifu. Mambo haya yanaonekanaga mazuri, ni ya kuchekelea kwa siku mbili tatu, lakini baadaye huleta majuto ya milele, huleta mateso. Duniani tu utajuta, lakini baada ya hapo unatazamia jehanamu ya moto na kiberiti. So tunahitaji kutunza utakatifu. Ashukuriwe Mungu, tumepokea neema ya kumpokea Kristo. Ina maana we have a power over sin. Tuna nguvu dhidi ya nini? Ya dhambi. Dhambi haiepukiki kwa dini. Ndio maana mtu anaweza kuwa mkuu wa dini, lakini bado nyuma ya pazia anafanya nini? Fanya uasi. Ni kwa kuwa na Kristo tu na kuamua kudhamiria. Sasa nimeweka mbele yako mauti na nini? Chagua uzima. Kwa you have an option. Kuishi maisha matakatifu hakuja automatic, mtumishi wa Mungu. Kumpendeza Mungu hakuja automatic. It requires commitment. Inahitaji wewe kwanza uamue, udhamirie toka wapi? Kwamba hapana, mimi sitafanya hivi. Ndio litakuja, lakini kwa sababu ya commitment ya ndani, unajua unachokifanya, unajua thamani ya wokovu, unajua namna gani Yesu aligharamika ili upate hicho ulichokipata. Utaamua no, I will preserve my relationship with God. Nitatunza uhusiano wangu na nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hebu tuendelee mbele kidogo. Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Angalia kitu Biblia inasema hapa. Na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Na kama vile tumewekewa kufa mara, hatufi mara tatu mtumishi. Ukienda umeenda. Bwana asifiwe sana. Labda ufufuliwe bali na ufufuliwe. Lakini na kama vile watu walipowekewa kufa mara nini? Mara moja, na baada ya kifo ni nini? There is no time. Hakuna muda tena wa kutengeneza ukisha kufa. Tumewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu, it's judgment after death. There is no repentance, hakuna kutubu. There is no change, hakuna mabadiliko. Sema wengi watalia, lakini tungelijua, kwa sababu hakuna, ukishasema tungelijua, ina maana there is no mechanism unaweza tena ukatengeneza. Sisi tuliopata neema ya kuwa hai tunahitaji kutunza sana nini jamani? Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utumishi ulio nao, unajua nasema hivi kwa sababu kutumika sio shida. Unaweza ukaendelea kutumika, unaweza ukaendelea kuwa mwana CASFETA, unaweza ukaendelea kuwa mwanachuo, lakini mwenyewe unajijua uhusiano wako na Mungu hauko vizuri. Mwenyewe unajua unayafanya hayampendezi nani? Hebu dhamiria, jidhatiti. Na uhusiano na Mungu hauanzi katika makubwa, kuanzia vitu vidogo vidogo, uongo, uongo tudogo tudogo tu, umedanganya, Umeiba tu vitu tudogo tudogo, umekosa uaminifu, umekaa kimya kitu ambacho ibidi useme cha mwenzio, ni tu vitu fulani fulani tudogo tudogo, umemwonea mwenzio wivu, umemsengenya mwingine. Ni mambo fulani ambayo wakati mwingine wengine hawaoni, lakini wewe unaona. Hebu weka commitment katika hayo madogo. Ukiweza katika hayo, hata katika makubwa utaweza kufanyaje? Kustahimili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna chenye thamani kupita wokovu ulio nao, sio ukasahau. Somo linasemaje? Kutunza uhusiano wako na nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Okay. Kwa tumalizie kitabu cha mwisho katika kitabu cha Mathayo 16:26, tumalizie hapo. 26 maandiko anasema hivi. Anasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Sikiza kwa makini, tunamalizia hapo. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Hata tukipata ulimwengu wote tukapata hasara ya nafsi zetu, haitatufaidia kitu cho. Huwa nawatania watu nawaambia, hata kama uligundua ndege, uligundua nini mtumishi? Ndege au kompyuta, huko unaweza kukusifu sana, gundua nuclear bombs. My friend, kwa moto wa jehanamu unaweza ukasahau kabisa uligunduaga nini duniani kabisa. Yani you forget everything, unasahau, and it's forever. Sijaja kukutisha, ila natamani tutambue uthamani wa kitu ulichobeba. Yesu aligharimika kwa ajili ya kusimama nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kesho tutakuwa tunaendelea, kesho tutajifunza namna gani tunaweza tukatunza uhusiano wetu na nani jamani? Na Mungu. Au mambo yatakayotusaidia kutunza uhusiano wetu na nani jamani? Tukiwa kama wanachuo tunahitaji kulinda sana. Huku chuoni ndo kabisa. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kuthamini uhusiano wako na Mungu. Inua mkono wako wa kulia juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako. Asante maana umesema nami. Nami nimelisikia neno lako. Ninaomba unipe neema. Naomba uniwezeshe kutunza utakatifu, kutunza uhusiano wangu na wewe. Nikiwa katika chuo, nikawe kielelezo bora. Nikiwa mahali hapa, nipe neema ya kuthamini wokovu ulionipa kuliko kitu chochote, kuliko masomo yangu, kuliko marafiki, kuliko mali, kuliko fedha, kuliko chochote kile. Nipe neema ya kutunza utakatifu na kukuheshimu wewe Bwana. Asante kwa maana umeniokoa, na nibariki jina lako katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Amen.